Asante sana mwenzangu. Tuko katika shule ya Green Park mjini Eldoret ambapo kuna leo ni siku ya kuadhimisha mambo ya mila na pia tamaduni za jamii mbalimbali hapa nchini Kenya. Na nyuma yangu ni wanafunzi tu wengi wa shule hii ambao wanaadhimisha mila mbalimbali katika nchi hii ya Kenya, mambo tu ambayo pia yanaambatana na ule mfumo wa CBC. Na moja kwa moja tunazungumza na baadhi ya wazazi na pia wataalamu ama labda wadau katika sekta hii waweze kutuelezea maoni yao ni yapi watakapoteua jopo lile la kupata maoni kuhusu mtaala wa CBC. Je, ndugu unaitwaje na wewe ni nani kwanza katika hii shule na maoni yako ni yapi kuhusu labda ule mtaala wa CBC? Wafanye nini ndiposa iweze kufanikiwa?
Asante sana Gabriel Kudaka kututembelea katika shule yetu hii ya msingi ya Green Park. Kwa majina naitwa Bwana Moses Otenyo, mwalimu mkuu wa shule hii. Matarajio yangu kwa jopo litakaloteuliwa na rais kuangazia masala haya ya mfumo huu wa CBC ni kwamba wale ambao watachaguliwa waiangalie kikamilifu yale mapungufu ambayo yamekuwa tukishuhudia. Hasa wazazi wengi wanajiuliza huu mfumo watoto wao wakitoka gredi ya 6 wanaelekea wapi? Pia masala ya kutahini hao wanafunzi pia ningependa wayaangalie kikamilifu. Najua rais wetu ni mchapakazi na lile jopo ambalo ataliteua Daktari William Ruto litakuwa ni jopo la kuangazia hasa masala ya wanafunzi wetu. Mfumo huu umeanza kitambo, zaidi ya karibu takriban miaka 7 hivi, na tunaonelea ya kwamba mfumo huu uendelee, usitupiliwe mbali kwa sababu mambo mengi yamefanyika kufikia sasa. Kwa hivyo sisi kama walimu tunahimiza au tunahimiza serikali izidi kabisa kuweka mfumo huu na iweke rasilimali za kutosha ili mfumo huu uweze kuafiki kiwango cha juu zaidi cha kimataifa.
Asante mwalimu. Na je, wewe kama labda mzazi unaitwaje na wewe maoni yako ni yapi kuhusu labda mtaala wa CBC? Wafanye nini?
Kama mzazi naweza sema CBC ilikuja kama blessing kwa watoto wetu wa Kenya, na kama shule ya Green Park Academy hapa tunafurahi vile wanafunzi wetu wanaendelea kufunzwa na wanakuza talent zao. Curriculum ya 844 ilikuwa curriculum ambao ilikuwa inasukuma watoto kupita mitihani, lakini CBC tunaona watoto wetu wanaendelea kupata kukuza talents zao na skills zile ambao Mungu amewapatia. Kwa hivyo tunaweza sema hii task force ambaye Bwana Ruto atatengeneza iweze kuhimiza umuhimu wa CBC na kulainisha mambo yote. Ndio maana mashule zote wanafunzi na wazazi waweze kuipenda hii curriculum na waishike na mikono miwili na tusonge mbele.
Asante. Kwa kumalizia tu, labda wewe kama mzazi, mnakuta changamoto gani za mtaala wa CBC kwa sasa hivi ambazo labda waweze kuimarisha?
Asante sana. Kwa majina ni Roslyn Musau. Mimi ni mzazi katika shule ya Green Park. Sisi kama wazazi tunaona kwamba tuko na challenges inapokuja kwa kazi watoto wanayofanya. Unapata kwamba watoto wa grade ya 4 wako na vitabu kama 12 ambavyo wanatakana kubeba kwa begi zao kila siku, tunaona wanachoka. Alafu tena kwa wazazi sisi tunaona iko na gharama ya juu. Kila siku kuna vitu tunatakana kununua kwa kuwezesha mambo ya CBC kuendelea. Tunaona inatugharimu sana kama wazazi.
Asante sana. Basi ni hisia kutoka kwa baadhi ya wazazi na pia washikadau katika mambo ya elimu. Kwako.
Naam, shukran sana Gabriel Kudaka ikiwa kule Eldoret. Tumesikia maoni ya mwalimu na wazazi hao kuhusiana na mtaala wa CBC.